Mara baada ya uwepo wa taarifa ambazo zimeenea katika maeneo mbalimbali kuhusu striker ambaye Simba anamhitaji, lakini taarifa pia ya kocha Didi Gomes Da Rosa kuhusu kuhitaji striker mwingine ambaye atakuwa na uwiano mzuri wa ufungaji wa mabao. Hili pia limeibuka kwa maana ya nani ambaye atampisha striker huyo mpya anayetajwa kuwa ni Kadima Kabangu kutoka DR Congo katika timu ya DC Motema Pembe, na kwa kiasi kikubwa pia jina ambalo limekuwa likitajwa zaidi ni Meddie Kagere MK14 na kumwacha mwenzake Chris Mugalu ambaye anaweza kuendelea kuwepo katika memba hao soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa mara baada ya kuibuka kwa taarifa kwamba huenda Meddie Kagere MK14 akaiachana na Simba, Young Africans imetajwa kuwa inahitaji saini yake ili kuweza kuongeza pia idadi ya watu ambao wanaweza kuwa na uhatari kwenye eneo la mwisho la ufungaji. Lakini huku pia ikumbukwe Francis Nyambura Kahata ameshakwisha kuwaaga mashabiki na viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa kuhusu Meddie Kagere kujiunga na Young Africans imethibitishwa na meneja wake Kagumba ambaye amezungumza katika mazungumzo maalum, huku pia akiweka wazi kuhusu swala hilo. Amesema kuhusu mkataba wake na Simba utafika ukingoni mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu. Baada ya hapo atakuwa mchezaji huru. Kama Yanga watamtaka Kagere, tunawakaribisha katika mazungumzo ya moja kwa moja. Haya ni maneno ya meneja wa Meddie Kagere Kagumba wakati akieleza waziwazi kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea. Yanga imeitwa mezani kwenye usajili wa Meddie Kagere kuhusiana na swala hilo, mara baada pia ya Kagere kutajwa kwamba ishu hii kama itatiki, Kagere atakuwa ni mali ya Young Africans. Hii ni moja kati ya nyakati ambazo pia kila kitu kinaweza kwenda sawa na lolote linawezekana kwa dakika zozote kutoka hivi sasa. Tunaweza pia kuletea taarifa yoyote kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi, lakini kukuweka wazi ni kwamba masuala mbalimbali ambayo huenda pia yakawa na taswira ya aina yake ni pamoja pia na uwezekano mkubwa wa kitu gani ambacho kitafanyika kwa upande wa Simba. Ni yupi atakayeachwa kumpisha striker mmoja, kwa sababu iko taarifa kuhusiana na kocha wa Simba Didi Gomes Da Rosa akieleza wazi kwamba huenda kukawa na uwezekano mkubwa wa kusajili wachezaji wapatao watano na mmoja wa wachezaji hao ni striker wa kigeni. Sasa ili kupatikana nafasi ya striker wa kigeni katika klabu ya Simba, maana yake atatakiwa kuondoka striker yoyote wa kigeni, na mastriker wa kigeni wanaofahamika waliopo ni Meddie Kagere pamoja na Chris Mushimba Mugalu ambao hao ndo waliopo kwa sasa hivi, na kama itakuwa ni kwa aina hiyo ya kumpisha mmoja kati ya hao wanaotajwa, basi huenda ikawa ni kwa staili hiyo kwamba Meddie Kagere aende Yanga kwa maana asajiliwe na Young Africans, alafu Kagumba huyo Kadima Kabangu aweze kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ana uwiano mzuri tu, rekodi zake za kutisha kweli kweli, na hivyo kwa kiasi kikubwa utaona ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika na hatma nzima ya yale ambayo yatachukua nafasi na mengine mbali mbali. Kwa uhakika zaidi wa taarifa hii tutaendelea kujuza moja kwa moja na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Lakini Kadima inadaiwa amefanya mazungumzo na kocha wa Simba, ama kocha wa Simba alimpigia simu katika kufanya naye mazungumzo kufahamu nini ambacho kinakwenda kufuata kwa wakati huu, na hivyo pia mazungumzo yanaelezwa kufikia pazuri na mchezaji mwenyewe yuko tayari. Kadima Kabangu mshambuliaji wa DC Motema Pembe wa DR Congo ambaye amesema kuwa amepokea simu ya kocha Didi Gomes Da Rosa akihitaji kuwa sehemu ya kikosi hicho cha Simba msimu ujao. Kabangu amesema yupo tayari kujiunga na Simba. Takwimu za Kadima Kabangu katika ligi kuu nchini DR Congo msimu huu, amecheza mechi 16, amefunga mabao 9, ametoa assist 5. Kombe pia ambalo ameweza la shirikisho ambalo amecheza michezo minne, amefunga magoli 3. Kwa hiyo unaona ni yule mchezaji ambaye kocha mwenyewe anamhitaji, kwa maana mwenye uwiano mzuri wa mabao ya kufunga huko ambako amekwisha kutokea, na hichi ndicho ambacho Didi Gomes Da Rosa anakihitaji kutoka kwake.